Tulia hivyo hivyo. Mi mambo ya kufanyiana prank staki. Maana siku hizi TikTok, sijui Facebook, Instagram zinawachanganya sana vijana. Umefunga kamera sehemu gani? Hakuna sehemu umefunga kamera. Mimi sitaki prank. Usinitishe na maplastiki bwana. Hii si plastiki kabisa ile. Ah, hii yenyewe yenyewe. Lenyewe. Lakini bro, naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa, nisikilize basi. Kwa sababu nisikilize. Mimi sipendi mambo ya prank. Na hii usoni ili umevaa nini? Mbona lina meno? Unaninyata bro. Hivi serikali unaijua? Unajua nikienda kukushtaki wewe serikali ya mtaa kule utalipa faini shilingi ngapi kwa kuninyata? Mbona uongei? Mbona ucheki? Lozi. Lozi. Lozi.
Lozi. Lozi. Lozi.
Bwana kijana, sababu ya kupigia simu ni kwamba nimepata taarifa zako kwamba wewe ni fundi mzuri. Ni mzuri sana katika masuala ya ujenzi. Kwenye masuala ya finishing pia uko vizuri sana. Kwa hiyo nimekupigia, lengo ni kwamba nataka unifanyie kazi.
Eh, ni kweli kaka, kama ulivyoambiwa au kama ulivyosikia, ndo harakati zangu hizo.
Umeona hii nyumba yangu unavyoiona hapa? Hii nyumba inahitaji marekebisho, na marekebisho yake kuna baadhi ya sehemu zimepiga piga ufa. Umeelewa eh? Zimepiga piga ufa, alafu kuna baadhi ya sehemu tayari zimechimbika chimbika kwenye ukuta pembeni. Kwa hiyo nilikuwa nataka unirekebishie. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwamba kama unaweza ukapita ukatizama kama kuna sehemu yote ya kurekebisha, tupige mahesabu tujue itagharimu shilingi ngapi.
Hilo limeisha kaka, hilo limeisha. Kwa hiyo ondoa shaka, tafanya kazi, wewe mwenyewe utafurahi.
Ah, basi haina shida. Mimi ninachotaka ndio hicho tu kwamba angalia na ndani humu pia utapita kwa ndani utaangalia kama kuna sehemu inahitaji marekebisho, Gharama zake kila kitu, lakini ndugu yangu usinipige. Maana siku hizi mafundi bwana, mafundi mmekuwa na mambo mengi nyinyi. Usije ukanipiga. Tupige hesabu twende sawa. Sio naandika mifuko ya simenti inahitajika 7, kumbe inahitajika miwili tu. Sawa ndugu yangu. Na pia kwenye bei sasa, kwenye bei ya kurekebishia nitajie bei ambayo ni rafiki. Ili kesho na kesho kutwa hata kama jirani nikisikia nahitaji fundi, basi mimi simu moja kwa moja nakupigia wewe.
Hilo limeisha. Hilo limeisha kakaangu. Na kuhusu masuala ya pesa, wala usijali, tutaelewana safi, wewe mwenyewe utafurahi.
Hii imewezekanaje? Au nilijichanganya? Lakini nilimuua kabisa kwa mikono yangu, na ndio mwanamke yule yule. Imewezekanaje tena kawa mzima? Au nilijichanganya? Hapana, sio kweli. Nilishuhudia mpaka mazishi yake, tumezika kabisa na ni yeye. Imewezekanaje yuko hai?
Habari yako kaka? Samahani, nilikuwa nauliza wanapouza duka la urembo, vipodozi pamoja na nywele ni wapi?
Ndio yule yule alionikataa vile vile kabisa. Sioni tofauti yoyote. Na hata kama duniani ni wale wawili, ila hapana, sio kwa staili hii. Hapa lazima kuna kitu hakipo sawa. Hakipo sawa. Yaani unamuua mtu kwa mikono yako, unahakikisha amekufa, afu bado anabaki hai.
Yes, bwana mambo vipi? Wananiita Sharukani Vingunguti aka Mjumbe Msomi. Ukisikia Mjumbe Msomi ndo mimi sasa. Humo ndani nimefanya balaa nikiwa na wasanii wengine wengi tu, wengine ambao ni maarufu na wengine ndio wanakuja kwa kasi. Tunasapotiana, maisha yanaendelea. Ujumbe wangu ni kwamba lest picks mist wist for the effect hostics. Kama mjaelewa hamwezi kuelewa, wasomi peke yake ndio wanaelewa. Usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe channel ya Bongo Hood TV. Na ndani yake kuna tamthilia tofauti tofauti, lakini kubwa kuliko ni Mjumbe Msomi. Asanteni sana jamani, washabiki nawapenda sana. I love you so much for the